Kwamba kwa jina la Mungu si kitu.
Si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa dhahabu.
Yaani yule anaye hapa kwa dhahabu kwamba huyu achomwe mikuki hapo au sadaka au fedha, yaani fedha zinazidi Mungu.
Wapumbavu ninyi na vipofu,
Yaani wanaitwa wapumbavu kwa kuona mioyo yao iko kwenye hela kuliko mioyo yao kusumbuka kwa ajili ya mwenzao, roho ya mtu ikombolewe.
maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu litakasalo dhahabu?
Je, zile fedha au dhahabu na ile roho ya mtu ni kipi kilicho na thamani
Tena
kwa Mungu? Si hekalu, moyo wa mtu si ndio unaotakiwa?
ndio.
Kwani fedha, Mungu ana shida na fedha? Unaweza ukamkusanyizia fedha Mungu?
Tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu
Anaye hapa kwa madhabahu, wale Mafarisayo wanasema hakuna, sio kitu tu.
si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga.
Yaani mtu atakaye gusa, yaani kwamba sadaka zisiletwe, yaani huyu anatakiwa kuuawa.
Vipofu ninyi, vipofu ninyi,
Sharti. Anasema yeye ni vipofu.
maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu
Je, sadaka ndiyo kubwa au madhabahu ya Mungu inayotakasa sadaka?
itakasayo sadaka? Basi yeye apaye kwa madhabahu
Yeye apaye kwa madhabahu, kuapa kwa hiyo
huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu.
na kwa vitu vyote vilivyo juu,
Naye aapaye kwa hekalu
naye apaye kwa hekalu, kuapa kwa hiyo, na yeye akae ndani yake, na yeye akae kwa mbingu, kuapa kwa kiti cha enzi, na kwa yeye aketie.
huapa kwa hiyo na yeye akae ndani yake. Naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi na kwa yeye aketie juu. Ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mnalipa zaka za namna hii za bizari,
kwa kuwa mnalipa zaka na za namna hii za bizari na jivu, lakini mmeacha mambo makuu
lakini mmeacha mambo makubwa ya Mungu na sheria
na sheria, yaani adili na rehema na imani imewapasa kufanya,
na dini ya rehema na imani nimepaswa kufanya,
wala yale mengine msiyaache.
yale mengine msiache.
Viongozi vipofu,
Viongozi vipofu,